Achezee kipigo timu, achezee kipigo timu Simba, achezee kipigo timu Simba, achezee kipigo timu Simba. Uchawi wao wa mvua na upeperusha, na kuanzia sasa ninaamuru mbingu na ardhi zote zifunguke, jua liwake.
Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Bongo9. Karibu tuzungumze. Of course, tuzungumze michezo na tunafahamu kabisa tumetoka kutamatisha mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wenyewe walikuwa ugenini, amini nyumbani, lakini pia kwa Yanga Sports Club wenyewe walikuwa ugenini katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo mitaa ya Mbweni. Of course nimekuja dukani kwako, nimekuvamia tuweze kuzungumza yale yote ambayo yametrend sana katika mitandao ya kijamii. Leo uliweza kutabiri kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Yanga Sports Club watatoka goli 2-2, yani kwa maana bila bila, ukaweza kumpiga mashuti sana mpinzani wako Tazgenius. Siri ipi?
Mi kuna muda nikiwaambiaga kuna waganga afu kuna waganguzi. Alafu kuna watu ambao ni viroporopo tu.
Okay. Nani lopolopo huyo?
Ni viroporopo tu. Sasa aibu yote naipeleka wapi?
Yeah. Ndio, nani lopolopo huyo?
Watu wanamwamini watu wengi, aibu yote naipeleka wapi? Ndugu yangu, mimi nishakwambia, wanataka bato na mimi utaiweza.
Ah, acha bana bwana.
Yamenizidi, labda amenizidi kitambi. Unajua yule sio Tazi, yule ni Richard. Hicho ni cha kwanza. Yule sio Tazi, yule ni Richard. Kuna waganga, alafu kuna ambao wanavamia vamia fani za watu. Kuna muda kabla ya kuongea mambo, sema, napenda kusema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Ah, huyo mchokozi unajua wewe.
Watu wengine ni misiba.
Hatari.
Sasa aibu yote ile, yule ana familia, ana mke, ana nini, amesema mambo mengi. Yote aibu yote anaipeleka wapi? Hii aibu yote anaipeleka wapi?
Ah, huo ndo acha kutoa siri za watu bwana.
Shekhe, nikiwaambiaga kuna muda uchawi hauwezi kupeleka unavyotaka wewe.
Ndio.
Alafu maisha hayaendi hivyo. Kuna vitu vingine vinaenda tu vyenyewe. Unajifanya kwamba si nimefanya hivi, nimefanya hivi. Yako wapi sasa?
Ah, kubwa na hii siri ndo umesema kwamba leo 2-2 na umemzidi maarifa tatu.
Yako wapi? Sasa yako wapi?
Ah, ugomvi huo Dr.
Yako wapi?
Bwana, ugomvi huo.
Yako wapi? Hii aibu yote naipeleka wapi? Akwambia mimi nikisema nimesema. Amesema sawa sawa, amesema.
Na ametoa kafara, amemchinja kondoo, lakini pia amevunja mayai mawili, hususan ametumia na maziwa, akisema kwamba leo lazima Yanga ishinde. Dr. Luhana ukaweza kumpinga leo. Yametokea imekuwaje?
Konokono hii ni shilingi 500. Alafu mimi nimefunga nikamaliza. Yeye amechinja kondoo kwa 300,000, si 200,000, mimi nimetumia konokono la 500.
Acha bwana.
Nimefunga nikamaliza. Sasa yako wapi? Lazima kuna muda ukiwa mganga uwe na karama.
Ndio.
Alafu kuna muda kila nawafundishaga mara nyingi vitu vingi sana. Uganga, kuna uganga wa kununua, kuna uganga wa kulisi, na kuna uganga wa kujitafutia wewe mwenyewe.
Ndio.
Ila mara nyingi sana uganga ambao umefundishwa na wazee unakuwa na miko.
Ndio.
Hauwezi kuwa mganga kama una miko.
Acha bana. Unataka kuniambia kwamba kile ambacho amekifanya Tazi ni uongo na ameongopea watu?
Wewe unaonaje, ni uongo sio uongo?
Wanasema ukweli.
Wewe unaonaje, ni uongo sio uongo?
Kaongea yeye.
Lakini wewe unaona ni ukweli au ni uongo? Wewe kama wewe ni uongo ni ukweli? Acha kumung'unya mung'unya maneno.
Umenibishia mimi nyumba. Ndio, tuambie bwana.
Nakuuliza wewe, alichokisema yeye ni ukweli ni uongo?
Kafeli.
Kafeli.
Nataka nimpone, unanitafutia wadui bwana.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Na Juni.
Acheni kuongea ongea vitu ambavyo hamna uhakika navyo.
Dokta.
Umetumia kondoo, mimi nimetumia konokono la shilingi 500.
Ina maana kondoo kanunua kwa bei ndefu sana.
Kondoo si unajua 250,000, 300,000.
Alipewa kazi na Yanga.
Kachukua maziwa kamwaga mwaga, bora angewapa watoto wake wanywe wapate afya.
Sasa nataka utuaminishe kwamba Tazi ni mwongo sio mwongo.
Wewe unaonaje? Mimi na kwangu ni mwongo, mkweli.
Mkweli, mkweli, mkweli.
Wameshinda Yanga.
Ah, kwa maana wewe utabiri umetimia.
Si ndio? Si mkweli? Basi Yanga wameshinda. Wameshinda ngapi? Wameshinda ngapi Yanga?
Mbili, mbili.
2. Basi hakuna shida. Basi Taz ni mkweli.
Kwa unataka kujishindanisha na King of Medicine.
Ni mwongo. Hauwezi ukasema kwamba
Watazamaji wa Bongo 9 wanataka wafahamu Tazi mkweli au sio mkweli?
si ni mwongo.
Kafanya kafara.
Shekhe, kila siku napendaga kuambia, uwaga mnanibishaga. Mganga Mungu mitishamba ni imani. Unisikia she? Mganga Mungu mitishamba imani. Hauwezi ukajitapa kwamba mimi nimesema nimesema. Shekhe, kuna muda Mungu anakuaibisha ili ugundue makosa yako.
Ndio.
Sasa Mungu kamwaibisha ili agundue makosa yake, ajitambue yeye ni nani.
Ah, acha bana.
Sasa shekhe, unawamishaje watu kwamba nikisema nimesema? Okay, ndo kashasema basi. Allahu Akbar. Ati kashasema. Yanga kashinda. Kashinda ngapi?
Mbili.
Mbili. Basi hakuna shida, Tazi mkweli. Sio mwongo. Haya maisha unapoamua kufanya kazi ya utabibu. Utabibu hatufanyi kama biashara. Tunafanya kazi ya utabibu kwa sababu ya kusaidia watu. Sasa kuna muda ukijitapa sana, matokeo yake ndo kama haya.
Watu wanakuambia kwamba ulitoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ukaweza kufanikiwa kutabiri mechi ya Mapinduzi. Simba wakashinda, na leo umesema 2-2, hujakwepesha, ukasema Tazi wewe hakuwezi.
Sio mara moja au mara mbili, ni vitu ambavyo nimezoea. Usijitape wewe, wewe una nini? Ana nini?
Tazi, King of Medicine. Mganga anajiganga.
Leo ameuaminisha umma kwamba yeye hamna lolote, hawezi chochote. Ishu iko wazi, hawezi.
Tazi?
Hawezi.
Nani huyo? Nyoosha maelezo.
Anaitwa Richard, acha kusema mambo ya Tazi bana, anaitwa Richard.
Dr. Taz Genius, King of Medicine.
Anaitwa Richard. Sasa hayo mambo ya Tazi, sema nyewe simemjua juzi. Unajua nyewe bana mmemjua juzi. Mimi namjua muda mrefu sana, nimeanza kumfuatilia muda mrefu. Yule anaitwa Richard. Sasa hayo mambo ya Tazi si genius, genius gani wewe?
Kwa kilichotokea leo Dr. Ruhana, Mdhaili Tazi anaodogosha uganga?
Sio anaudondosha, anaiaibisha karia yake.
Nani huyo?
Richard.
Tazi.
Mimi namjua kwa jina la Richard bana. Mambo acheni kumpa mbwembwe. Kauaminisha umma. Helelele, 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 helelele.
Oh, na naongea hivyo?
Helelele,
Huku naangalia kamera, hata kuomba.
helelele, helelele, helelele. Acheni kamdomo, haya ni maisha tu. Uganga sio kupiga piga makelele. Uganga ni kusaidia watu.
Ina maana kwamba unamsema Tazi muongo. Umuogope wewe.
Muogope Mungu peke yake, usimuogope mwanadamu. Yule anaumwa, anakufa, leo au kesho, muda wote anaweza akafa.
Ndio.
Sio mgopaje mtu kama huyo? Mtu kumwogopa ni Mwenyezi Mungu ambaye anatupa neema. Kuna watu wameamka toka asubuhi mpaka sasa hivi hawana kwa kula, lakini watakula. Toka asubuhi mtu anapambana toka asubuhi, hajui anakula nini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakula, hata lala njaa. Sasa huyu mtu kama ndo kumuogopa, si umuogope mwanadamu.
Ina maana Tazi leo uganga wake umefeli.
Sasa siwezi kusisi ni uganga wake umefeli au yeye ndo kafeli. Sasa si tusemeje? Kwa sababu tunaweza kusema kwamba labda asili yake imefeli, kumbe hajaishirikisha asili, kwa sababu kabla ya kutoa ya mambo ya utabiri ni lazima uzungumze na wazee, wazee ndo wakwambie, sio wewe useme.
Hajazungumza Dr. Ruhana.
Wewe una nini? Mimi kila siku napenda kusema kwamba Ana nini?
Tazi ana nini? Balaa hizo Dr. Ruhana. Tazi kati king yule. Mfalme wa dawa.
Basi hakuna shida. Ni mfalme wa dawa. Wewe mfalme wa dawa. Hongera bana. Utabiri wako umeenda vizuri bana. Hongera bana.
Acha unafiki bwana.
Sasa unafiki gani? Wewe mbona unasema ni king? Sasa tena mimi namsifia tena unasema unafiki, unafiki gani? Ndugu yangu, hongera. Hongera sana ndugu yangu. Lakini maisha hayaendi hivyo. Unapoweza kuona watu wamefanikiwa kwenye engo moja engo nyingine, siri ni kuiheshimu asili yao. Uganga sio kuongea ongea.
Kwa Tazi unataka kuniambia zile video asifute, aziache kama zile. Au afute.
Wewe unamshaurije?
Mimi nataka nikuulize Dr. Ruhana.
Sasa kama atakubali hii aibu aziache, lakini kama ataamua kuiondoa aibu inabidi afute, aanze maisha mengine, kwa sababu
Alisema hajaongea hicho kitu.
Wewe unauaminisha umma na ni watu wanakuamini kwamba bana kesho mvua itanyesha. Alafu mvua isinyeshe. Sasa nani anakuamini tena? Hata mke wako hawezi kukuamini. Unamwahidi mke wako bana, mimi bana nitakuletea kitenge siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, inakuwa ingambile ishumile ngangaduma. Bwana, maisha yaendi hivyo. Afu mitishamba inatakiwa uheshimu kali yako. Usiwe mtu wa kuongea ongea, lazima uwe na hofu ya Mungu. Waganga wengi hawana hofu ya Mungu. Kwa sababu ukiwa hauna hofu ya Mungu ni rahisi kujiona wewe ni mkubwa kuliko watu wengine.
Safi.
Lakini hauwezi kuwa mtu mkubwa, hamna mtu mkubwa, sisi wote wa kawaida.
Safi.
Shekhe, mimi ni wa kawaida, mimi kama nyie tu.
Safi.
Lakini kuna muda ambapo Mungu akikupa kibali ndio unaweza kuwa tofauti. Yeye ndio anakutofautisha na watu wengine. Lakini sio wewe, wewe ni wa kawaida.
Safi.
Mimi ni wa kawaida.
Safi.
Kwa sababu najua kwamba leo nipo duniani, kesho sipo. Je, kesho sipo, watu watanisema kwenye engo ipi? Ukifanya mema watakusema kwa mema, ukifanya mabaya utasema kwa mabaya. Kwa hiyo ndio unachagua. Kwa kama leo tunachagua Tazi tumseme kwa mabaya au kwa mema. Wewe unamsema kwa mambo gani?
Kwa mema.
Kwa mema. Basi hakuna shida, ndugu yangu uko vizuri.
Yeah, of course. Huyo ni Dr. Ruhana anaweza kuzungumza kupitia Bongo9. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, na share na kulike na comment, tutazidi sana kuwa mjini kila siku. Mimi naitwa Presenter Rich, nyuma ya kamera yupo Abu the IT.